Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipende kukualika tena kwenye darasa letu la kiroho upate maarifa. Lengo ni tupate maarifa ili tusiendelee tena kuangamizwa. Haleluya. Lengo tupate maarifa yatusaidie katika ushindi, ushindi wa jambo unalolifanya na ushindi wa kuziona mbingu. Haleluya. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, huku ukimwambia mwalimu yuko hewani muda huu. Haleluya. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe, mwambie mwalimu yuko hewani muda huu, mkaribishe kwenye kipindi. Wakati nafungua kipindi kwa maombi, huku una subscribe kwenye YouTube, una share ujumbe kwa ndugu zako na marafiki ambao nao unataka wamjue Mungu wa kweli na wapate ufumbuzi wa matatizo yao sugu. Wakati nafungua kipindi kwa maombi, umkaribishe ndugu, mkusanyike kwa pamoja kama familia au ndugu au jamaa au kigrupu. Kama uko peke yako utapambana kivyako na utamwona Mungu kivyako vyako. Haleluya. Mfalme, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Yesu Kristo, maana unatupenda. Asante Mwokozi wangu kwa kuwa umetuchagua ili tukaliseme neno lako katikati ya mataifa na tukaseme habari zako njema katikati ya watu. Mfalme, katika ulimwengu huu umetutuma tukaziseme habari zako na tukatangaze ushindi wa jina lako. Bwana, nakuomba usinipungukie wala usiniache peke yangu, bali ukanijaze Roho Mtakatifu ili nikanene yale ulioniamuru nikanene. Baba, ukafanye muujiza kwa mtu huyu anayenifuatilia na anayefuatilia kipindi hiki, ukamjalie haja ya moyo wake, ukamjalie kufunguka akili na kuelewe Mfalme. Baba, nakushukuru Baba, nakuheshimu na jina lako litukuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea na ukombozi wa nafsi. Tunaendelea na ukombozi wa nafsi. Saa hii tumekwisha kufikia ukombozi wa nyayo za miguu yetu ili zipate mamlaka. Ukombozi wa nyayo za miguu yetu ili tupate mamlaka ya kumiliki. Na tunaendelea tulipoishia siku ya jana Jumapili. Haleluya. Haleluya. Jana tumeanza kutia mamlaka kwenye nyayo zetu ili tutakapokanyaga tumiliki. Tutakapokanyaga nyayo zetu tupate utiisho wa eneo hilo, iwe ni Mwenge, iwe ni Kigamboni, iwe ni Zanzibar, umiliki; iwe ni Arusha, umiliki; iwe ni Dodoma, umiliki; iwe ni Bukoba, Kagera, umiliki; iwe ni Singida. Maadamu umekanyaga pale, umerejesha mamlaka nyayo zako, utaanza kumiliki. Wanamiliki mabasi, unashangilia, wale ni hatari wale. Wanamiliki viwanja, wale wanamiliki mijengo, biashara ni ya kwao, inawaendea vizuri wao. Hawaliiti jina la Yesu, wanakuovertake, wanakuibia. Haleluya! Kumbe hujajua mamlaka. Nataka nikwambie jambo moja. Sehemu yoyote ya nafsi yako au sehemu yoyote ya mwili wako ni lango, eiza lango la laana au la baraka, au lango la umaskini au la utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ana macho ya kuona, macho ya kuona, anaweza kuona fursa. Kwa hiyo kukipiga kwenye macho huoni. Mwingine utajiri wako uko kwenye ulimi, dalali. Je, huo ulimi anautumia kwa nguvu za nuru au za giza? Tutaelewa. Au mwingine miguu au nyayo. Kwa chochote ulichoumbiwa na Mungu kina utukufu wake. Kwa hiyo adui akikitumia Basi asifiwe, anakitumia kuzalisha ufalme wake. Mikono yako ikifanya kazi, baraka zinapitia kwenye mikono. Ila sasa adui akiikamata mikono akaifunga, inamzalishia ufalme wake. Kwa hiyo chochote ulichoumbwa nacho na Mungu kina hata viungo vyako vya faraga, wanasema sehemu za siri, zinaweza zikaingia mauti kwako au laana au baraka. Inategemea hizo umezikabidhi kwa Yesu au kwenye mizimu au kwa shetani. Amen. Kwa hiyo tumeanza kutia mamlaka kwenye nyayo zetu. Nyayo tukikanyaga Mwanza tunamiliki. Wewe ulioko Mwanza unanifuatilia, uliyeko Tabora unanifuatilia, ulioko Pwani, ulioko Dar es Salaam, ulioko sehemu yoyote Kenya, Uganda, Tanzania na nje ya nchi, maadamu unasikia neno hili, nyayo zako unahitaji kuziombea na kuzikomboa ili zitiwe mamlaka. Kama usisahau kuingia YouTube au sehemu yote ya social media kufuatilia mafundisho, kufuatilia darasa ambalo tumelianzisha jana Jumapili na madarasa mengine ya nyuma. Hebu leo tutaanza na kitabu cha Mithali, Mithali 6:28. Mithali 6:28. Mithali 6:28. Mithali 6:28, tufike wote. Anasema, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Watu hawamdharau mwivi akiiba ila kujishibisha iwapo aona njaa, lakini akipatikana atamlipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikufundishe kitu. Amen. Unavyokomboa nyayo za miguu yako, ukikanyaga unamiliki. Sasa mali zako au baraka zako au ardhi yako au ardhi ya mtaa wako unatakiwa uigeuze kuwa makaa ya moto. Mshirikina akikanyaga pale hawezi kustahimili. Uwezi ukakanyaga kaa la moto ukakaa. Mali zako unazigeuza kuwa kaa la moto kwa mshirikina au mchawi. Akikanyaga kwenye duka lako kwa lengo la kuua au kukuharibia biashara, hawezi kustahimili kukanyaga kwenye makaa ya moto. Amen. Wewe ndio unakuwa unamiliki. Wakija kukuharibia biashara wanakuta ni makaa ya moto. Nyayo zao zikikanyaga kwa uchawi wanaungua, wanakimbia. Ni kwa sababu gani? Ni matokeo ya maombi, ni matokeo ya ukombozi, ni matokeo ya urejesho wa nyota yako. Amen. Kwa hiyo pale kwenye frame yako unatandaza makaa ya moto, unasema mshirikina yoyote atakayekuja kuleta dawa za kuniibia wateja hapa, nyayo zake ziungue, mikono yake iungue. Mchawi yoyote au mshirikina atakayekuja kuleta dawa kwenye ofisi yangu au kwenye mlango wa nyumba yangu, akikanyaga tu ateketee kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala nilikuwa nafanya kazi, nilitangaza kwamba mtu yoyote ambaye anatumia nguvu za giza au ni mshirikina, akikanyaga mahali hapa asikie moto, asiguse wala asisogelee. Walikuwa wanapita pembeni, wanapita pembeni kwangu hawaji. Kwa sababu gani? Nimeshazingira na moto, shatandaza makaa ya moto pale. Maadamu unatumia nguvu za giza, maadamu una uchawi, alafu unakuja eti unisurubishe mimi, msihukumu, msije ukahukumiwa. Yaani wewe una dhambi zako, una maovu yako, alafu unakuja kunihukumu mimi. Wewe ni nani? Unanihukumu kama nani? Wakati na wewe una ushirikina, una uchawi, una uzinzi, hujakamilika, alafu unakuja kunihukumu mimi. Nimekataa.
Hebu angalia kitabu cha usikubali mtu ana maovu yake, ni mzinzi, ni mshirikina, ni kahaba, alafu anakuja tena kukuhukumu wewe kisa umekosea. Nyote mmekosea, hakuna kuhukumiana, naye ni mkosaji. Kwa hiyo ukigundua siri hii hawakusumbui, unaenda mbele za Mungu unajitakasa. Hebu angalia Isaya 37 mstari wa Yes, mstari wa Isaya 37, bila shaka ni mstari wa 25. Isaya 37 mstari wa 25 anasema nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu nitakausha mito yote ya Misri. Unaona mamlaka ya nyayo sasa. Amesema nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu nitakausha maji yote ya Misri. Kwa nyayo za miguu yangu nitakausha maji yote ya Misri. Misri tunaitemu kama dhambini. Misri tunaitemu kama sehemu ya mateso. Wana wa Israeli kipindi wako Misri kwa Farao waliteswa vibaya, wakamlilia Mungu, kilio kikafika mbinguni, Mungu akawatumia Musa ili awakomboe. Kwa hiyo kule Misri tunaitemu kama dhambini, kama sehemu ya uovu. Kwa hiyo mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Kwa hiyo Misri hauendi tena, tunaitemu kama dhambini au paganini au chawini au uovuni. Kwa hiyo anasema mamlaka sasa iko hivi, nisikilize mamlaka. Anasema nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu nitakausha mito yote ya Misri. Kwa hiyo mito yote ya Misri, mito yote ya adui unatakiwa uikaushe kwa miguu yako, kwa nyayo zako. Adui yako akikusumbua, unaenda unakanyaga kwenye eneo lake, unakausha vyovyote alivyonavyo, unakausha kwa nyayo zako, maana una mamlaka. Wao mbona wanakuja kwenye eneo lako wanafanya vimbwanga? Amen. Na unazunguka kwenye maeneo yao unakausha vita, maana anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunatakiwa tushindane. Kwa nyayo zangu nitaikausha mito yote ya Misri. Misri nitaikausha mito ya Misri kwa nyayo zangu, maana zina mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hapo ulipo, nyayo zako zitiwe nguvu ili uweze kumiliki. Zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa hapa kumiliki. Nyayo zina nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Bwana wa majeshi. Amen. Haleluya. Isaya 60:14 sema, e Bwana Yesu, nyayo zangu ninazikomboa kwa damu ya Yesu. Nyayo zangu nazitia nguvu, nazitia mamlaka ya kumiliki biashara, ya kumiliki uzao, ya kumiliki uchumi, ya kumiliki mashamba, ya kumiliki mifugo, ya kumiliki faida, ya kumiliki wateja, ya kumiliki chochote ambacho Bwana amenibarikia, ambacho kimechukuliwa na mikono ya adui. Leo ninakikomboa kwa damu ya Yesu Kristo na kirudisha chini ya nyayo zangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen.